Tumsifu Yesu Kristo. Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu nzima ya uongozi wa serikali, Mheshimiwa mapadre, watawa, Mheshimiwa viongozi wenzetu, viongozi wa dini na madhehebu, waheshimiwa sana wageni wetu mbalimbali, Mheshimiwa viongozi wa siasa mliopo, wapendwa waamini, ndugu nyote mliopo hapa, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, na heshima kutamka machache yanayohusiana na tukio lililotukusanya hapa leo. Tulipokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za tukio baya na la kutisha lililomhusu mtu mmoja aliyelivamia kanisa hili na kulifanyia uharibifu mkubwa. Maelezo ya kiwango cha uharibifu yameshatolewa na mengine yameandikwa kwa ufasaha kwenye kijitabu hiki tulichokitumia kwenye ibada hii ya misa. Hivyo sitarudia maelezo hayo. Yatosha tu niseme kuwa kiwango cha uharibifu uliofanyika kinadokeza kuwa muhusika alielewa vizuri thamani ya vile alivyoviharibu. Asingekuwa amevielewa vizuri thamani yake, pengine hata asingehangaika navyo. Alielewa thamani yake kwetu tunaoamini, na ndiyo maana aliviharibu kwa kiwango kikubwa. Kwa vitendo vyake anakazia imani yetu kwamba tunachoamini ni sahihi. Sisi maaskofu na waamini wote wa Kanisa Katoliki nchini na duniani kote kwa ujumla tumesikitishwa na vitendo hivyo vibaya ambavyo tunaona vinatia dosari kwenye hulka yetu ya kuaminiana na kuheshimiana katika tofauti zetu. Hata hivyo, masikitiko yetu hayapunguzi huruma ya Mungu. Kwa hiyo hatuchelewi kusema kwamba tunamsamehe na kumwombea uongofu na rehema ndugu huyo. Aidha, tunawaombea uongofu watu wote wanaokusudia mabaya kama hayo dhidi ya watu au vitu vitakatifu. Tunawahimiza Wanageita msipoteze imani na roho ya rehema kwa jaribio hilo ambalo limepita tayari na sasa tunaweza kuanza upya. Tunawasihi Watanzania wote kustawisha tunu za undugu, umoja, mshikamano, kuheshimiana, kustahimiliana na utii kwa sheria zetu. Kama tulivyofundisha kwenye ujumbe wa Kwaresma, tunasema tena tunawaombea watu wote waimarishwe katika utu wa ndani. Mwisho, tunawashukuru watu wote waliojali mshtuko wa Wanageita na kutafuta fursa za kuwafariji. Tunawashukuru kwa michango ya hali na mali. Aidha, tunawapongeza Wanageita kwa kuikabili changamoto hii kwa mbinu za kiimani. Sasa kanisa letu limetakaswa, limerudishiwa hadhi yake. Tulitumie ili sisi waamini tupate nguvu mpya na kubwa zaidi ya kumtangaza Kristo na kushuhudia upendo wake. Mungu azidi kutubariki na kutuimarisha katika upendo. Tumsifu Yesu Kristo.